Karibu karibu sana mpenzi mtazamaji, na haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa visiwani Zanzibar, na leo ni nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi ambalo limeweza kurindima toka Januari hii imeanza mpaka leo tunafika katika nusu fainali, hatua ambayo inapelekea kutafuta nani ambaye ataenda fainali. Na kama tunavyofahamu leo ni nusu fainali kati ya Yanga dhidi ya Azam FC, lakini baadaye mida saa 2 kutakuwa na fainali kati ya Simba dhidi ya Namungo FC ambazo leo tunakutana dabi ya Dar es Salaam ambayo watu wengi wameweza kuimiss, lakini pia imeweza kutokea katika fainali za Mapinduzi Cup. Na leo ni mechi nzuri kwa timu zote mbili kwa sababu timu zote zimeweza kujiandaa ili kuweza kupata ushindi kusonga katika hatua inayofuata, nikimaanisha kusonga katika hatua ya fainali. Na leo inaenda kuonesha kwamba nani ni mbabe wa mwenzie. Kama tunafahamu kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga iliweza kuibuka kwa ushindi dhidi ya Azam na rekodi inashikwa na Yanga ambaye ameweza kufunga mara nyingi sana Azam. Lakini kumbuka kwamba katika Kombe la Mapinduzi Cup Azam amekuwa vizuri zaidi kuliko Yanga katika historia ya head to head ambazo zimeweza kupita. Katika matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa visiwani Zanzibar, tunakuomba uweze kubonyeza maneno mekundu yanayosomeka subscribe ili uweze kwenda sambamba na sisi mpaka mwisho. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mmoja na uweze kufuatilia mapambano hili la Yanga dhidi ya Azam. Na kama jinsi unavyoona, hayo ni mazoezi ya mwisho ya Yanga ambayo yameweza kufanyika katika uwanja wa Amani hapa visiwani Zanzibar, na wameonekana vijana wote ambao waliweza kwenda katika timu ya taifa, nikimaanisha wachezaji ambao walikuwa kwenye timu ya taifa. Tunamzungumzia Mukoko Tonombe, tunazungumzia Bangala na Khalid Aucho ambaye ameenda kwao, pamoja na Bangala pamoja na Shaban Juma ambao walienda kusafiri kwenda katika mapumziko ya siku chache katika nchi zao, wameweza kurejea, na Fiston Mayele ameshaanza kurejea katika kikosi na ameshaanza mazoezi kwa sababu ya mechi hii ya leo. Katika video hiyo unaweza kumuona kabisa Mayele akiweza kufanya mazoezi na wenzie, wakimaanisha kwamba leo ni full mziki, sio kama vile watu walivyoweza kuzoea. Kama tunafahamu, Yanga ilikuwa na wachezaji wapya wengi katika kombe hili la Mapinduzi Cup ambapo waliweza kuanzisha. Tunazungumzia kina Dennis Nkane, kuna Ambundo na wachezaji wengi ama kama Ngushi ambao walikuwa wengi katika kombe hili la Mapinduzi, lakini baba zao au kubwa zao wameweza kurudi na wanarudi katika nafasi zao ambazo wameweza kuziacha. Na leo ni fainali ambayo kiukweli ni jambo zuri na ni jambo la furaha kuona Dar es Salaam Derby inaweza kutokea tena katika Mapinduzi Cup. Bila kupoteza muda, naomba nikakutajia kikosi au vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinaanza hivi leo kurindima katika uwanja wa Amani katika visiwa hivi vya Zanzibar. Nianze haraka kukutajia vikosi ambavyo vinaanza. Nianze na timu ya Azam ambayo yeye ni kama timu mwenyeji wa siku hii ya leo. Nikianza na timu ya Azam, golikipa tuna Wilbon Maseke ambaye golikipa ameweza kuaminiwa na ameweza kufanya vizuri katika mechi mbalimbali, lakini namba 2 ni Abdul Omari, namba tatu ni Edward Manyama, namba 4 ni Daniel Amo, namba 5 ni Abdalla Kheri ambaye ameweza kuaminiwa kabisa, namba 6 ni Kenneth Muguna, lakini namba 7 ni Evans, namba 8 ni Frankie Domayo ambaye ni captain wa timu hii ya Azam FC, lakini namba 9 ni Ibrahim Idris Mbombo, lakini pia namba 10 ni Ibrahim Ajibu ambaye ameweza kukiwasha vizuri kabisa katika mechi zilizopita, lakini pia huu ni usajili mpya kutoka Simba kuja katika klabu ya Azam. Namba 11 ni Charles Zuzu ambaye pia ameweza kufanya vizuri katika mechi mbalimbali, especially ile mechi ya Simba na Yanga ambayo iliisha kwa ushindi wa kufungwa kwa goli 2-0 ambaye Simba aliweza kufungwa na Azam. Katika substitution, goalkeeper ni Zuberi, kuna Msindo, kuna Lusajo Katema, Mudathir Yahaya, lakini pia kuna Fini, kuna Yahaya Said, Ismail pamoja na Kola, lakini bila kumsahau Chilunda ambaye ameweza kutoka katika nchi za Uarabuni, na ameweza kurejea katika klabu yake ya Azam ambapo ameweza kurudi nyumbani na sasa hivi anaendelea na mazoezi pamoja na kufanya vizuri katika ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia ameweza kurudi katika nafasi ambayo aliweza kuiacha kunako Klabu yake ya Azam. Amekuwa na wakati mzuri muda wote ambao alikuwepo na ameweza kufanya vizuri kwa nyakati zote ambazo amekuwepo na amezidi kuaminiwa na timu yake ya Azam, na kiukweli anafanya vizuri na kila siku tunamuona akiendelea kufanya vizuri, kwani anaonesha jitihada kubwa sana katika mechi mbalimbali. Na kwa haraka haraka ningakutajia kikosi cha Yanga ambacho leo kinaenda kuanza michezo yake au kinaenda kuanza nusu fainali katika kombe la Mapinduzi ya Zanzibar. Katika mechi hii ya leo ambayo Yanga ni kama timu mgeni katika uwanja wa Amani, na hii ni nusu fainali nyingine tena ambayo amebahatika kuwepo na leo anapambana na Azam. Katika goalkeeper ambaye anaanza leo ni Msheri ambaye ameweza kutoka katika klabu ya Mtibwa. Ameweza kuaminiwa na ameweza kufanya vizuri katika timu ya Yanga kutoka ameweza kujiunga. Ameweza kuruhusu magoli mawili tu katika mechi tatu ambazo ameweza kucheza. Lakini pia namba 2 ni Paul Godfrey, ameweza kupata nafasi baada ya Kibwana Shomari kuweza kuumia.